Pamba Jiji hapa upo kwenye milingoti mitatu. Hebu unaweza kutuambia sisi kama Clouds tumekuja kwa sababu ya kwenu nyinyi, tunaona viongozi na nini, yani matarajio ni makubwa. Pengine kama mchezaji mwenye uzoefu unazungumziaje hiki ambacho kinaendelea kwa Pamba hivi sasa?
Kwa kweli kinachoendelea ni kitu kikubwa na cha kuungwa mkono. Kwanza tukianza kumshukuru mkuu wa mkoa aliyopita, kwa sababu ukiangalia katika mkoa wa Mwanza Pamba ilikuwepo, lakini hamasa haikuwa ile ya kutosha. Mkuu wa mkoa aliyopita Amos Makalla alikuja akapushi kwa kiasi chake kikubwa sana mpaka tulipofikia, akaja akachukua master mwingine. Unaweza kusema bahati moja nzuri kwamba wana Mwanza wamebahatika kupata waheshimiwa waliotoka mkuu wa mkoa Amos Makalla na yeye Bwana Saidi Mtanda, hawa wote watu wa kazi. Kusema kweli, kwa namna moja nyingine mkoa umeamka. Yaani mkoa umeamka. Mimi toka nimefika naona kweli tofauti, watu wanazungumza mpira, watu wanazungumza Pamba, kwa sababu naweza nikasema kwa kiasi kikubwa mkoa umeamka. Kama mkoa umeamka, sasa inakuja kwetu sisi wachezaji sasa lazima turudishe kile wanachohitaji mashabiki wetu, tupate matokeo, timu istay kwa muda mrefu katika ligi. Ukiangalia Pamba ilikosekana kwa muda mrefu katika ligi, sasa tumerudi kwenye ligi, tustay kwa muda mrefu. Mimi nafikiri tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Uzoefu wako na ligi ilivyo hivi sasa, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tunaona kwenye mpira wetu Kado, wewe ni shahidi. Pengine kwa wachezaji ambao umeona umeanza kushare nao kwenye mazoezi ambao wamesajiliwa na vitu kama hivyo, unazungumza nao kipi kuhusiana na kile ambacho kinatokea hivi sasa? Unaona Simba, Yanga, yani ni chuma juu ya chuma, yani namna ya kubatwa nao ili mwisho wa siku muibakishe timu kwenye ligi ambayo ni lengo la kwanza bila shaka kwa timu ambayo imepanda, lakini mwisho wa siku mnaweza kuwa surprise package kwenye msimamo wa juu kabisa.
Ya, ni kweli naweza nikasema kitu kikubwa kwanza ukiangalia kwa mwalimu wetu. Mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi kashafundisha, nafikiri hichi ni kilabu chake cha tatu. Alikuwa Simba kaja Tabora, anaujua mpira wa Tanzania na alivyokuwepo Simba miaka hiyo na sasa hivi ameona kabisa kama mpira umebadilika, na yeye kaja kivingine kabisa. Ukiangalia sasa hivi mpira tunaocheza, kama Mwenyezi Mungu atajalia sisi wachezaji tutakopi mapema anachotufundisha mwalimu, watu watazungumza vingine Pamba.
Okay.
Ya, kabisa.
Kanuni zimetoka za I mean, jana kama umesikia umefuatilia, najua na nyinyi wachezaji mnafuatilia na mameneja wanawafikishia. Kuna issue inazungumzwa, issue ya masuala ya kishirikina kwa klabu ambayo itafanya hivyo, adhabu itaongezeka. Hebu namna ipi? Yani wewe umecheza, mimi nakujua Kado. Hilo kama wachezaji litawasaidia kiasi gani ama litakuwa ni challenge kiasi gani? Kwa sababu ni vitu ambavyo vya kiimani zaidi.
Mimi nafikiri mpira bwana, mpira ni hapa uwanjani. Haya mambo ya kishirikina sometimes tu ni pressure tu za mashabiki, na kitu kimoja kama hicho unachosema mimi na mashabiki. Unajua mpira bwana ni vizuri tunawapenda mashabiki ila nayo kidogo wawe watulivu, kwa sababu kama sisi magolikipa huwa tuna tabia kuweka taulo. Taulo zile si kwa sababu ya dawa. Taulo zile glove ikiloa, kwa sababu huwezi ukafuta muda wote jasho. Kwa hiyo unachukua ile taulo unafutia jasho usoni na kwenye glove zako. Sasa wao wanavyoona vile wanafikiria labda mambo mengine. Unakuja kutoa na kwa ileti picha nzuri. Tunaona wenzetu huko Ulaya mataulo mtu anakaa na chupa ya maji pale, yani kolokolo ma energy. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hiyo itatusaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah, niwapongeze TFF kwa hilo. Yeah.
Okay, sawa. La mwisho mwisho kabisa kama mwenzangu hajawa na swali jingine. Umekuwa na mahusiano bora sana na Juma Kaseja. Na mmekuwa ni role model wa magolikipa wengi wa Kitanzania. Na wewe ni magolikipa ambao wamedumu sana kwenye mpira wa Tanzania. Nini behind this yani? Wewe Kaseja still yani kwenye game mpo na hivyo.
Mimi nafikiri katika maisha yangu ya mpira mpaka nafika hapa naweza nikasema ukiacha kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ananipa uhai mpaka leo, kuna watu mimi nilikuwa nakaa nao walikuwa wananishauri kwa namna moja au nyingine kuishi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Naweza nikasema ni Juma Kaseja na Shabani Nditi. Yaani kuna wao walikuwa wananipangia kabisa program. Mimi nalala saa 4. Hiyo kitu imeniasili mpaka sasa hivi katika maisha yangu. Mimi nalala saa 4. Saa 4 babu ukinipigia simu unaweza usinipate. Nalala saa 4. Mambo haya ya kijinga jinga mwenyewe unajua. Yaani niko hivyo. Kwa hivyo vitu mimi naenda navyo yani vimekuja kunikaa mpaka sasa hivi niko hivyo. Nakwambia siri ya mchezaji hudumu kwa muda. Punguza starehe, pata muda wa kupumzika kama hivyo. Nakwambia mimi nalala saa 4. Yaani nikichelewa 4:30 labda kuna kitu naangalia. Lakini zaidi hapo nilikuwa nimelala.
Okay.
Yeah.
Bwana, maswali ya kizushi.
Yeah.
Djigui Diarra, Aishi Manula.
Wote makipa.
Tofauti yao wawili ni ipi?
Yanga Simba.
Kwenye uchezaji tofauti yao
100 kwa 100.
100 kwa 100.
100 kwa 100.
Wanasema kuna nyewe mnafundishwa na magoli na makocha wenu.
Wanasema sijui ball playing, sijui kuchezea mpira, sijui kuna short stopper, sijui vitu kama hivyo. Zikoje? Yaani ni maarifa gani? Nini kinakuwa tofauti yake?
Mimi nimeona kitu kimoja, unapomsema Diarra defense line yake yote wanaweza wakapiga pasi tatu wakarudi kwake. Simba inaweza ikategemea, tunamzungumzia Aishi sasa hapo. Wanaweza wakapiga pasi tatu wakapiga long ball, hawajarudi kwa nani? Kwa Aishi. Kwa hiyo unakuta Diarra ana mpira mingi sana. Na ile naye inampa confidence mara nyingi, hata wale wachezaji wake wanakuwa. Kwa hiyo hii kucheza nyuma, hata sometimes timu yako unatakiwa wakuamini, wakupe mpira unacheza. Kwa hiyo mimi niwapongeze hata defense ya Yanga ni nzuri wanaocheza na kumpasia kipao, unamuingiza kwenye mchezo. Ni kwa nzuri, hata sometimes kipa anaweza akapiga pasi ya mwisho. Ni nzuri sana hiyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Aishi Manula ni kama kuna scenario inaendelea hivi, alafu nyewe ni washikaji pia, hata kama sio moja kwa moja, lakini kuna namna naongea washikaji kabisa.
Washikaji kabisa kabisa.
Unaweza kuzungumziaje hasa kwa klabu yake kama maoni tu, lakini pia na yeye kumcourage kwa hii situation anayopitia?
Kazi yetu ya goalkeeping hasa sisi wazawa kwa namna moja au nyingine ina mambo mengi, kusema kweli ina mambo mengi sana. Sisi wazao waga tukosei. Unajua tukikosea maneno yanakuwa mengi. Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nazidi tu kumpa moyo. Kwa uwepo wake wa muda mrefu kashakuwa mzoefu. Kashakuwa mzoefu. Kwa vitu kama hivyo. Na uzuri tulikuwa tuna tour yetu sisi ya Tanzania goalkeeping. Tulisafiri naye, tulikuwa tunaongea naye, tunajaribu yani asichoke, pambana, sikiliza kama kuna, yani yeye mwenyewe kuna vitu anavijua vinavyoendelea. Kwa hiyo unamwona yuko happy. Kwa hiyo kama unamwona mimi nikikuona wewe upo wapi, anajua uko nikuona umenyong'onyea nitakufuata vipi bwana, lakini namuona yuko happy, najua kila kitu kitakaa sawa kama ni upande wake, timu yake au sehemu nyingine. Ya, lakini kwa namna moja nyingine ni golikipa ambaye tunamtegemea katika national team. Bado kuna wengine wao wanakuja kuja, lakini yule alikuwepo top, basi tumwangalie kwa namna moja au nyingine. Yeah. Mimi nafikiri hizo timu zina watu ambao wana akili timamu na wanajua mpira kwa namna moja au nyingine, hawezi wakampoteza Aishi.
Thank you.
Yeah, hawezi wakampoteza. Aishi ni kipa mkubwa sana Tanzania.